Ukiwa kama mwimbaji ni muhimu sana kuwa na pumzi bora na imara ambayo itakayokuwezesha uimbaji wako uwe wa kiwango kizuri. Sasa leo nakuletea somo ambalo litakalotuonyesha una pumzi kiasi gani. Kitu unachotakiwa kukifanya, utajaza pumzi kupitia pua zako, kwa maana ya kwamba hakikisha na pumzi utakayoijaza iende kujaa katika misuli ya tumbo. Hakikisha ukiwa unajaza pumzi, mabega yako wala kifua chako kisinyanyuke. Hakikisha unakaa straight kwenye kiuno kuja juu, alafu unatumia pua zako kwa ajili ya kujaza pumzi, kwa maana ya kwamba na ukijaza pumzi tumbo lako linajaa mbele. Baada ya hapo utahold kwa sekunde 2, then utaenda kuipush kuitoa. Na katika kuitoa utaitoa katika namna hii. Kwa maana hiyo mwanzoni utajaza kutoa, na kwenye kutoa mimi nitahesabu sekunde 0 mpaka 60. Kwa hapo katikati ndipo utakapopima kiwango chako cha pumzi kipo katika nafasi gani. Katika kujaza nitahesabu mpaka 6, nikikwambia push utatoa ndani ya muda wa pumzi yako mpaka itakapoishia. Tunaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Breathe out, toa pumzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hongera sana. Kama pumzi yako imefika sekunde 60, basi una kiwango kizuri cha pumzi ukiwa kama mwimbaji au mtu unayetumia sauti. Ikiwa pumzi yako iko chini ya 30, pumzi yako inahitaji uifanyie maboresho zaidi. Na kuna mazoezi mengi sana ya pumzi ambayo nitaendelea kuyatoa ili uweze kuwezesha eneo lako la pumzi liweze kuwa bora na imara. Comment umeishia kwenye ngapi?